Gane nafika henaha magambo gupotwa, kila icho nokibeja nukufanikiwa haduhu. Niza munongeje muguzu, nongejagi maguzu nakakabulagi akana kenaka kalinisumbula sana, yani kila nita hivi gwalema, nita hivi gwalema. Nalimulomba sana, nalimulomba sana mukanisaidie. Nakuhayaga ung'wana monoyo asobe, nalihaya ng'wana monoyo akafe.
Kwa nini unapuuza tunachokwambia? Umekua eh?
Hapana mkuu, sio kwamba nawapuuza na wala sio kwamba nakaidi chochote mnachoniagiza. Hapana, mimi nafuata kila mnachonielekeza, na ndio maana hata mnaponihitaji ninafika kwa wakati. Lakini cha kushangaza mambo yangu bado hayaendi. Maana yake vita bado ni ngumu. Ni kweli mmeniletea mtu, lakini mpaka sasa hivi simuoni na hakuna alichokifanya. Zaidi zaidi tu kwamba ni kama vile kaja kuichochea vita tena kwanza upya. Wakuu, naombeni mnisaidie, maana bila nguvu zenu mimi si chochote na wala sio lolote. Nipo hapa kwa ajili ya kuwatii na nitafanya kila mnachokitaka kwa wakati wowote. Niko tayari.
Tumekupa nguvu, nenda kapambane.
Ndio, nawasikiliza.
Mr. Mponda, lengo la sisi kuja hapa ni kumaliza utofauti wetu baina yako na sisi. Naona tunalumbana tu katika jambo ambalo halina manufaa kwetu sasa. Sasa tumekaa tukaona kabisa kwamba ni bora tumalize tofauti zetu, maana tumekuwa watu wazima sasa. Nikizingatia wewe una familia, hali kadhalika mimi nina familia. Tukiendelea na magomvi yasiyokuwa na maana, tutashindwa kulea familia zetu.
Okay. Mimi nitawaamini vipi nyinyi?
Mr. Mponda, kuhusu kutuamini, wewe tupatie tu muda. Mpaka tunakuja hapa, basi tuna dhamira ya dhati kulimaliza hili.
Sawa. Mimi niseme mmewaza vyema sana, sababu kitu ambacho mmejaribu kukifikiria mimi pia nilikitafakari kwa kina, na hii yote inatokana na ukitazama kwa ndani, Sababu kuu ambayo imetufanya sisi tugombane ni ipi? Hakuna. Kama swala lilikuwa ni ofisi, hii ofisi ambayo mimi nilikuwa nafanyia kazi kwa sasa sipo. Nafikiri hata mwenzangu naye hayupo. Kuna haja gani ya kuendelea kulumbana? Mmewaza jambo sahihi kwa wakati sahihi. Hongereni. Na mimi niseme tu niko pamoja nanyi. Lakini Mr. Kapuya, tukielekea kulimaliza hili, kuna jambo kidogo naomba nikukumbushe ambalo nahitaji ufafanuzi wake. Ile siku ambayo nilikuja kwako, kuna alama uliona kwenye mkono wangu. Kupitia ile alama kuna neno lilisema. Kumbe wewe ulikuwa na maana gani? Sikukuelewa.
Mr. Mponda, nadhani huvijui vitu vingi sana, na leo hatuwezi kwenda na mambo mawili mawili. Tumeanza hili tulimalize, alafu hilo litafuata. Nitakukumbusha vitu vingi ambavyo umevisahau. Tumefanikiwa.
Mr. Kapuya, ni muda sasa tangu tuwe hapa, lakini sioni jambo lolote likiendelea. Ni ipi kazi tuliokuja kuifanya?
Relax brother, mambo mazuri hayataki haraka. Nimeshapata details zake. Kuna mtu muhimu kanipigia simu na sijai kukosea, atapita muda sio mrefu. Kwa hiyo nakusihi tuwe wavumilivu.
Sawa, atapita, lakini
Mtu mwenyewe ni yule pale. Huyo ndio mimi nataka auawe. Vipi, hauiwezi kazi? Mbona kama hauko sawa?
Hapana Mr. Kapuya, sio kwamba siwezi kazi, ila nilikuwa napanga details zangu nione naanzia wapi. Kitu kingine usichokifahamu, walai mimi napenda pesa. Likija swala la pesa huwa sichekeshi kabisa. Na shida na pesa, pia napenda pesa, ndio maana nafanya hayo yote. Lakini pia hayo yote nafanya sababu yako Mr. Kapuya. Uliniokoa katika kipindi kigumu, kipindi ambacho watu wote walinitenga, lakini wewe ukaniona mimi ni msaada kwako na kuweza kusimama na mimi tena. Mr. Kapuya, niko tayari kuifanya kazi sasa hivi bila kujali ni nani wala atanifanya nini.
Sipa, kama ukifanya kazi yangu vizuri, nitakupa zawadi nono, na sio zawadi tu, bali ni pesa milioni 100.
Sawa, mimi niko tayari kuifanya hiyo kazi, na nikutoe hofu tu, nitaifanya kazi kiukamilifu. Nina shida na pesa sana Mr. Kapuya. Yaani mimi nikiona pesa napagawa sana. Sikia, nadhani sina muda wa kupoteza, acha nifanye jambo.
Mr. Mponda.
Hivi wewe ni Nyota ama macho yangu mabovu?
Ndiyo, ni mimi. Sikiliza Sipa, hebu jaribu kukumbuka wema wa mtu basi. Wewe unasema kwamba Mr. Mponda amekukosea. Mr. Mponda ameshakusaidia mangapi wewe? Ha? Kumbuka ulikotoka, ulikuwa una chochote. Amekufanya umekula, umekunywa, umelala kwake. Hajakutoza hata shilingi 100. Hicho kumbuki. Halafu unavyosema yeye amekukosea, wewe umemkosea mangapi? Hmm? Umetoka hadi na mke wake. Tena sio kutoka naye tu, hadi umempa ujauzito. Ufikiri? Ujui kama umemuumiza yeye kiasi gani? Unajali wewe kwako, upande wako. Huo ni ubinafsi Sipa. Sasa nisikilize. Nimekuja kukuonya. Lije limkute jambo lolote Mponda, hapo ndipo utanigundua mimi ni nani. Sio hiki tu unachotaka kufanya, chochote kile. Na kuapia utakuja kudhani kama ni mimi. Nisikilize, hakuna thamani ya pesa yoyote ambayo unaweza kupewa ili uweze kutoa uhai wa Mponda, na sio Mponda tu, mtu yoyote yule. Jaribu kukumbuka wema basi Sipa, naomba ulifikirie hilo na hacha kufanya hicho kitu unachotaka kufanya.
Hivi Nyota, nikwambie mara ngapi kuacha kufuatilia maisha yangu nielewe? Tangu tuko pale nyumbani, mambo yako ni haya haya. Kila nalofanya mimi baya kwako, kila nalofanya mimi baya kwako. Utaacha lini? Hivi kuna kitu gani mimi nimekifanya kwenye maisha yako ambacho mpaka sasa ndo kinachonitesa mimi kuendelea kunifuata namna hii? Umeona kikawaida haitoshi, umeamua sasa kunifuata kichawi zaidi, si ndio? Sasa ngoja nikwambie wewe, mimi mwenyewe mchawi mwanga kigagula tena mkubwa tu, sema sipendi kujionyesha, sijui unanielewa. Nyota, wewe nikikuchekea sana utanipanda kichwani, na ukinipanda kichwani utafanya lolote lile unaojiamulia. Sasa kabla hujajiamulia mambo, inabidi nikuonyeshe. Siwe mchawi? Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Mpuuzi mmoja wewe.
Nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby, moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.